Wa Musa umeniongezea hapo. Ushuhuda wa mtumishi wa Mungu unakuongezea, lakini ushuhuda mkuu ambao wewe mtumishi wa Mungu, wewe mjakazi wa Bwana, wewe Mkristo, wewe muumini ambao unapaswa ndani yako ni kuhusu ushuhuda wa kufa kwa Yesu na kufufuka kwake baada ya zile siku tatu. Ratise kamandrapa. Kama hujabeba huu ushuhuda ndani yako, uko mbali sana na Mungu. Haleluya. Haujaubeba ushuhuda wa kifo cha Yesu na kufufuka kwake ni kwa sababu uko bado mbali sana na Mungu. Ndio maana kila siku wewe ni kutafuta ushuhuda kuhusu mavazi, vazi fulani, vazi fulani. Sasa hivi kuna mashuhuda, hey, Mungu kanifunulia chupi fulani, hizi chupi za kufanya hivi sio chupi nzuri, chupi za hivi ndo nzuri. Mungu kanifunulia ukilala na mume wako kitandani, yeye akilala hivi, wewe ukilala hivi sio vizuri. Ndugu zangu, kweli haya hivi vimashuhuda ambavyo mnaviletaleta kuhusu machupi, kuhusu maposition za kitandani hivi na hivi, kuhusu maposition ya tendo la ndoa, hivi vimashuhuda vyenu kweli vinatoka kwa Mungu au ni upumbavu wenu tu ambao unakuja kutupotezea muda? Yaani kuna ujinga mkubwa sana ambao kwa sababu shetani anajua kwamba watu wengi sasa hivi wanatafuta tafuta mashuhuda, na ushuhuda mkubwa ambao unapatikana kwenye maandiko matakatifu ni kuhusu Yesu Kristo amefufuka, na kupitia kufufuka kwake sisi tumepata ukombozi. Na ipo siku inakuja ya kwamba sisi nao pia tutakombolewa kwa damu yake. Oh, ramasika trapa. Juu ya yote pia amemimina Roho wake Mtakatifu kwa ajili ya maisha yetu sisi, ili apate kutuongoza, ili apate kutufungua, ili apate kutufunulia ubaya, ili apate kutufunulia madhaifu, ili apate kutuongoza wakati wa giza, tupate kuona nuru hata wakati hatuna mataa, hata wakati hatuna mwanga, hata wakati hatuna marafiki, hata wakati hatuna ndugu, hata wakati tumeachiwa, tunakuwa na uwezo wa kuona ni wapi tunaelekea, kwa kuwa malaika wake wako upande wetu, Mikaeli yuko upande wetu, Gabrieli yuko upande wetu, kwa kuwa tumekubali ushuhuda wake ya kwamba amekufa na kufufuka kwa ajili ya dhambi zetu sisi. Riko sindramai. Haleluya. Uko wapi wewe kiimani sasa hivi?